Watu wanapoizungumzia katiba mpya, mimi nimeshaonana na watu wachache, ukiacha hao ambao ni wanasiasa wenzangu, hawa wa kawaida tu, anaposema katiba mpya, nikikaa naye hivi nikamuuliza, umesema hoja mojawapo labda ni katiba mpya, ungetamani kwenye katiba mpya kuweko na nini? Mpya tu, unajua hii ni ya zamani, umeelewa? Mpya tu, unajua hii ni ya zamani. Sasa hata swali lako kwamba ungetamani uchaguzi unaokuja tufanye kwa kutumia katiba mpya, ikiwa imeweka jambo gani jipya? Maana hoja sio tu katiba mpya. Katiba mpya unataka nini kwenye hiyo katiba mpya? Ukiulizwa ya sasa hivi ina shida gani? Nitakupa mfano mmoja ambao ndo unasemwa sana. Mtu akiambiwa tu katiba mpya, sasa tume huru ya uchaguzi. Sasa ukimuuliza mtu, kwako wewe tume huru ya uchaguzi ni tume gani? Yaani ni tume ya aina gani, yenye vitu gani, ndio utaona kwamba ni tume huru. Maana lile huru neno linasemwa kama vile wanaweza kushuka malaika hivi, alafu ndo mwenyekiti wao akawa Allah mwenyewe, ndo itakuwa huru. Haiwezekani, tunaongozana sisi wenyewe binadamu. Kama ni binadamu hawa hawa waliopo, wewe unavyosema tume huru, unataka awe binadamu wa aina gani? Kama hayo maswali mtu anaweza kujibu, naweza pengine kuwa na mjadala naye.
Kwa maana wewe unaridhika na katiba iliyopo?
Sio hoja ya kuridhika. Mimi niko tayari kabisa kumsikiliza mtu yoyote mwenye hoja kwamba anataka kitu gani kibadilike. Mimi si nimekwambia nilikuwa sehemu ya bunge la katiba.
Ndio.
Na ile katiba mpya ambayo tuseme katiba inayopendekezwa ambayo ilipitishwa na lile bunge la katiba, mambo ambayo yalikuwa yanabadilika mle ndani labda ni mgombea binafsi, sawa, yani kwa maana kwamba si lazima awe na chama mtu kuingia bungeni. Na hii inayoitwa tume huru, kuna mambo ambayo pengine sijui nisemeje, kuna maelezo ya ziada yaliwekwa, kuteuliwa, kufanya nini na mambo kama hayo. Kwa hivyo mtu akisema changamoto ni hiyo, basi tunaweza kurekebisha hayo. Kwa hivyo mimi ukiniuliza swali la moja kwa moja, nitasema kwa kweli ikija katiba mpya sawa, lakini kama haikuja, si kwamba chaguzi zinazofanyika sasa pengine zina kasoro kubwa kwa sababu hakuna neno linaitwa katiba mpya. Hapana. Katiba hii ni ya mwaka 77, lakini imeshapitia mabadiliko mengi mno, na hata sasa hivi kama iko sababu ya kwamba kuna kifungu fulani ambacho kwa kweli kinatutatiza Watanzania, katiba ni ya wananchi, hiki kinatutatiza hiki, kwa nini kimefanya hivi na hivi na hivi? Bunge lao lipo hapa na ndo kazi yake. Katiba inaturuhusu kabisa sisi kubadili katiba, kubadili vifungu vya katiba, sio kwa maana ya yote nzima, lakini vifungu vya katiba, katiba imeweka utaratibu. Kwa mimi niko radhi na mimi nawasikiliza wananchi, kama kuna jambo lenye shida tunaweza kulifanyia kazi, lakini kwa swali la moja kwa moja kwamba uchaguzi ujao, hata huu uliofanyika mimi naona tuko vizuri tu.
Au hauna tatizo?
Hapana.
Sasa turudi.